Maajabu. Ni mzee wa matukio. Sasa siku moja wakati anaenda kutimiza ili kusudi, ilibidi litimizwe kwa kuchumbia. Na si wahubiri wa kuna saa tumewaingiza chaka waumini. Tukikwambia Samsoni alienda kinyume na Mungu alipoenda kuchukua yule mwanamke kule, soma Biblia yako vizuri. Wazazi wake walimwambia kabisa, je, hakuna mabinti katika Israeli? Jamaa akasema mimi nimempenda huyo Mfilisti. Mwandishi anasema wazazi wake hawakujua kwamba jambo lile latoka kwa Bwana ili apate kujilipizia kisasi. Yaani Mungu anatazama Wafilisti asema nataka kuwachapa. Ila sheria ya asili aliyoweka Mungu mwenyewe inamwambia unawachapa wamekukosea nini? Mungu anarudia tena, anapambana sheria aliyoiweka. Anaiambia sheria yake, wametesa watoto wangu na mimi nahitaji kulipiza kisasi. Mungu naye anajibiwa na sheria ya asili. Watoto wako walivunja kanuni za asili, wanapata matokeo, acha wapigwe. Daudi anamwambia Mungu, umeliweka neno lako kuwa juu kuliko wewe mwenyewe. Mwisho akasema sasa bado wanatesa, wanachukua ngano, natafuta kwa kupiga. Sema na we Mungu ukipiga huna haki, maana wanao wanalipa matokeo ya matunda yao wenyewe, wanavuna sasa. Haya ni mavuno. Mwisho kabisa Mungu akasema basi nitatia roho ndani ya Samsoni ya kwenda kuposa. Jamaa alikuwa na rafiki yake kule, katiza katiza kona, akakuta binti akampenda. Bwana niitie huyu. Sasa lakini wewe ni Mwisraeli, huwa hatuchangamani. Sasa nimempenda. Akaongea na binti, binti akamuelewa. Vijana wa sasa wanavyosema. Alipomuelewa akarudi kwa wazazi. Wazazi wakamuuliza, je, hakuna? Akasema hakuna. Mimi nimempenda yule yule. Na ilibidi wazazi waende kuposa. Hakuna ujanja, unaishi na babu ndani. Kwa hiyo inabidi ukubali tu, basi tumekubali. Walivyoenda, sikia. Tukio la kwanza, lile tukio lina maana ya kiroho. Haleluya. Usilichukulie kawaida. Wamesafiri, maana wazazi hawajui kwa kwenda. Mtanifuata, nitawaelekeza huyu mwanamke kwao ni wapi. Kufika mahali Samsoni akazidiwa na ile habari ambayo huwa mkienda Dar es Salaam na shabibi mnazidiwaga njiani. Ukifika hapo mnashuka. Kale katendo ambako huwa anaweza akaomba mmoja basi lisimame, alafu kumbe walikuwa watu 100 wote wanataka ila hawasemi. Kwa hiyo Samsoni akamshuka pale, akamwambia wazee wake, nisubirini hapo. Bwana, unaenda wapi? Naenda hapo kujisaidia. Ile amefika kwenye ile eneo, hatujui aliweza au hakuweza. Nikifika mbinguni nitamuuliza. Kuna maswali hayana wokovu sana. Sawa na hili, yule jogoo aliyewika siku ile Yesu akiwa na Petro anamkana Yesu, alikuwa wa nani? Hata kama ukamjua ni wa nani, ila wokovu una changamoto. Baba ya kuweka ndiye ila anachojua kimoja tu hiki. Samsoni akatokewa na simba akamrarua. Kuna matukio ya kutisha yako pale ambayo yule simba alikuwa ni wa kiroho zaidi. Haleluya. Anamuua simba, anatoka, anaenda, wanalipa mahari, wanarudi, nyuki wameingia, wametengeneza asali. Haiwezekani nyuki wakatengeneza asali ndani ya muda mfupi kiasi hiki. Ni tukio la kiroho hili. Ni kana kwamba Mungu anamwambia Samsoni, utapambana na adui kama simba, lakini utamshinda. Haleluya. Na katikati ya maadui zako hawa hawa patatokea asali, ushindi kwa taifa la Israeli. Lakini hautakuja kiurahisi, kwa sababu utatengenezwa na maumivu ya kiumbe anaitwa nyuki. Ndio maana kwa kifupi, alipoenda kuposa akalipa na mahari, akaondoka, akamsahau mke. Familia ikamuozesha kwa mtu mwingine. Anarudi anakuta mke amechukuliwa. Sikia maneno yake, awamu hii. Ina maana kila saa alikuwa anatamani kufanya nini? Kulipiza. Ila awamu hii nina kila sababu ya kulipa kisasi. Sababu ikapatikana. Hey, nisikilize.
Ukiona ukoo wenu una vitu vinafuatilia vinavyojirudia rudia, angalia ni mlango gani unatumika kupita ili kusababisha hivyo vitu vitokee. Haleluya, haleluya. Anza kuchunguza, na ninakuhakikishia kwa jina la Bwana, ukimwamini Yesu katika moyo na kweli, unaweza ukablock hivyo vitu na visiingie kwa watoto wako. Acha woga, acha kumwendea Yesu kwa hofu. Biblia inasema tunamwendea kile kiti cha rehema kwa ujasiri. Ukiwa na uhakika, nikimwambia Yesu kabisa kwamba katika ukoo wetu, kwa babu yangu au kwa bibi, kuna vitu vinajitokeza hiki na hiki na hiki na hiki, ila kwa damu yako Yesu ninavifunga vyote. Hii inawezekana. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, mimi ninaomba ili Yesu avifunge. Nikamwambia sikiliza, haya maombi aliyowafundisha ni nani? Biblia mnaisomaje? Umewahi kuona mtoto wako unamwekea wiring, umemjengea nyumba, unamwekea wiring, unamfungia umeme, unamlipia luku, anakupigia simu, baba, naomba uje uwashe. Tunaanza kuelewana kidogo jamani. Kazi ya kuwasha ni ya baba au ni ya huyu mtoto? Kuna maombi mengine mnaomba hamtaka muone matokeo kwa sababu mnaomba vibaya. Au Mungu halisikii? Mungu anakusikia kabisa, lakini button uliyobonyeza sio wenyewe. Lakini mchungaji unatuchanganya. Sasa tuombeni. Malaana yatakufuata kila siku na utafunga na kuomba kila wakati, maana uombaji wako sio sahihi. Huwezi kupiga magoti useme, Mungu, tuondolee hii laana katika ukoo wetu. Ondoa haya magonjwa, ondoa hiki, ondoa hiki. Mungu anakusikiliza anasema, nimekufungia wiring, nimekulipia mpaka luku. Unataka nije nibonyeze tena ukutani kuwashia taa? Kuna mtu ananitazama, wewe mchungaji, kwa hiyo tumekosea siku zote. Mmekosea, na mimi natumia Biblia hii hii ya kwenu siku zote. Petro akamuuliza Yesu, mbona sisi mambo tukisema hayatokei? Yesu akamwambia, muaminini Mungu. Na akaongeza katika stori nyingi, moja hapo akasema, mnapokuwa na imani kama punje ya mtauambia, sio mtaomba ning'oe mlima. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa mchungaji arudie. Amesemaje? Hajasema kwamba mtaniomba nami nitauondoa mlima. Yaani mkiwa na imani kama punje ya haradali. Ni kana kwamba anasema umeme mnao, wiring mnao, luku nimelipa, kazi yako ni kubonyeza. Ukiona mtu amewambia mlima hama, hana imani kubwa huyo, ni punje ya haradali, sukuma wiki. Sasa kutana na mtu ambaye ana imani kama punje ya mhindi. Kama punje ya sukuma wiki inahamisha nini? Mlima. Tena anasema wala hakuna jambo litakalokuwa gumu kwenu. Kwa ukiona jambo ni gumu, sio kwamba Mungu hakusikii, ila hujatumia nguvu iliyoko ndani yako. Na msije mkadanganyana kwamba hiyo nguvu inakuja. Haiji, ipo. Ila nyinyi ndo hamjaitumia. Utaumia siku ukionyeshwa kule mbinguni nguvu iliyokuwa nayo na matatizo uliyokuwa nayo. Hii ilikuwa kuwaje? Unaweza kumwambia Mungu nirudishe tena. Na wachokoza, tunaongelea issue ya maadili. Maadili yote unaona yanamomonyoka, Mungu ameachwa. Sasa shida iko hivi, nguvu iliyoko ndani yetu ukiamua kuitumia vibaya inafanya kazi pia. Hamjanielewa hapo? Jamani, sihubiri, nafundisha. Nasema mmenielewa, hamjanielewa? Hiyo nguvu iliyoko ndani yako ukiamua kutumia vibaya pia inafanya kazi. Ukitumia vizuri inafanya. Nitakupa ushahidi kwenye maandiko. Ndio maana nasema wakati huu hapakuwa na mfalme katika Israeli. Kwa kila mmoja alijiamulia kufanya anachotaka. Ilikuwa inawezekana kabisa. Nakupa mifano kadhaa ifuatayo.
Wakamuuliza, ufalme wa Mungu unakujaje? Akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, bali ufalme wa Mungu umo ndani. Tuko sawa? Kwa hiyo hapo ulipo kuna ufalme wa Mungu uko ndani. Usije ukachanganya na lile fungu la ufalme wako uje. Usichanganye mafaili. Usitume ujumbe wa picha kwenye simu ya kitochi. Anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Twende vizuri, usiwe na haraka. Paulo akasema atukuzwe Mungu awezaye kutenda zaidi ya vile tuombavyo au tuwazavyo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ili fungu usikimbie ukasema umenielewa. Kuna sentensi muhimu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kuna nguvu iko ndani yako, siku ukiitambua ukajua inafanya kazi gani, utaona matokeo makubwa kwa kiwango cha jinsi unavyoiona hiyo nguvu ndani yako. Ukiona ni ndogo utapokea kidogo, ukiona ni kubwa utapokea makubwa. Haleluya. Oh, sikiliza. Akafa Elisha, watu wakamzika.